Yanajulikana kama Probox ama ukipenda professional boxes. Yalipigwa marufuku mwaka 2013 kwa sababu ya kuendeshwa vibaya na kuwa chanzo kikubwa cha ajali nyingi nchini. Licha ya marufuku hayo, magari hayo bado yangalipo. Hayabebi binadamu pekee, hata wanyama pia wanaruhusiwa kubeba kwenye magari haya. Na hapa viti si hoja, hoja ni bora mtu na mzigo wake wafike salama.
Akipata watu wawili, watu watano ambao wanapendana, wanasema wacha tusongeane, wakikuwa 10 wanasema wacha tuingie tu, kwa sababu ile kitu wanataka ni kwenda, ni wanataka ile vitu iko rahisi.
Katika upekuzi wetu mjini Kericho tuliabiri mojawapo ya Probox na mpiga picha kulazimika kuchukua picha za kisiri. Mwendo ni wa kasi na polisi alipomsimamisha akapewa kitu kidogo na safari ikiendelea. Ishara tosha kuwa vita dhidi ya magari haya ni mbio za sakafuni tu.
Serikali yetu wakiongea kitu wanaenda wana relax. Kwa hivyo sasa hakuna vile watu watakosa kufanya.
Yalipigwa marufuku kubeba abiria, lakini bado shughuli ni zile zile. Yanahudumu bila woga wowote, tena mchana peupe pepepe. Je, Wizara ya Uchukuzi haijaona haya? Tom Wanjala, Citizen Nipashe.